Mungu Baba iwe na ninyi nyote mumeingia hapa leo. Mungu awabariki kwa kupita matope na mumekuja kuomba na kusikiliza neno la Mungu. Mubarikiwe. Sasa ninyi wenye kutuimbisha maabudu, mkwe mnajua kanisa ilishakomala, tuko na watu mbalimbali.
Papa Jeremy, Papa Jeremy,
Tukiimba lugha moya tunaweza kuwapoteza, sababu najua nao wanatoka nyumbani wanatamani wasifu na waabudu pamoja na sisi.
ile rideau pale, ile mwangaza vile iko naona.
Ni kweli tunaweza imba lugha mbalimbali kwa ibada yetu, tunaweza imba Kifaransa, tunaweza imba Kiswahili, tunaweza imba Mumashi, Mkilega, Mkirundi, Kinyarwanda, Lingala, Kiingereza, lakini lugha yetu ya ibada ni Kiswahili.
Amen.
Haiko vile? Jane hakusikia vile uliimba. Bwana Polo hapa hakusikia vile uliimba. Mama pale hakusikia. Kama tunaalikwa kuimba, ukisikia uko inspire na wimbo ya lugha fulani, sio vibaya. Bei inafaa ya kompanyia alafe na ingine yenye itafaire récupérer bale bengine benye hawaelewe. Juu bali abudu tume hapa kusifu. Mungu awabariki.
Amen.
Kila mtu anajua teksti yetu. Iko ni aya kwa moyo. Iko wapi? Wakorinto wa kwanza, Korinto wa pili sura 13 na mstari wa 5. Tunaweza kuisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au mjue wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mumekataliwa. Ni neno la Mungu lishangilie. Amina.
Amen.
Mungu awabariki. Leo tutaanza nukta ya mpya katika somo yetu. Sous-thème ya sujet yetu. Sujet yetu ni l'évaluation spirituelle. L'évaluation spirituelle, uchambuzi wa maisha ya kiroho, kujichambua kwa maisha ya kiroho. L'évaluation spirituelle, uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho. Katika ile sujet tulikuwa tuko ku supwe ya shabaha, na jana tumeona shabaha ya ngapi? Ya tano. Na leo tutaenda na nukta ingine mpya kubwa ambayo inaitwa question d'auto-évaluation.
Amen.
Question d'auto-évaluation, maswali ya kujiuliza wewe mwenyewe katika uchambuzi wa maisha yako ya kiroho. Maswali ya kujiuliza wewe mwenyewe, auto maana yako wewe peke, inakurudia wewe peke. Maswali ya kujiuliza wewe mwenyewe kwa maisha yako ya kiroho katika kujichambua. Kabla niulize, niingie kwa hiyo sehemu, nitafanya mkaguo kidogo na baadaye nitajibu maswali mawili na kisha tunaanza ile nukta yetu ya question d'auto-évaluation.
Amen.
Mungu awabariki. Ninazungumza, mimi nasema Mungu awabariki.
Amen.
Wangapi wenye wako wanaleta vikaratasi na bike zao kwa kuandika? Wako wangapi? Utie vidole yulu ngambo ya wamama ni wamama moya, mbili, tatu, nne, tano, sita, makumi na wababa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Wasanyi wote ni Wote mnapatana, hesabu ni sawa sawa. Mungu awabariki.
Amen.
Msiwe mnaacha kuandika somo ya mwalimu mwingine. Mimi nasema Mungu awabariki.
Amen.
Revision ya jana tuliona kwamba shabaha yetu ya tano katika hili somo, tunataka kila mtu awe na uhakika wa maisha yake ya Ukristo, awe na uhakika wa imani yake ya Kikristo.
Amen.
Yeye mwenyewe ahakikishe kwamba nimeokoka kweli kweli. Kwa Kiswahili kingine, hii shabaha ya tano inataka iondoe mashaka katika Ukristo yako. Usiwe na wasiwasi, eske ndaenda mbinguni au sitaenda mbinguni yangu au sio yangu. Usiishi kubya kujifariji fariji, mbo kama niniandikiaga hayo ndafanya nini, ndaenda. Ni kweli ya vile. Basi mtu kama angali anavaa mwili hawezi okoka. Viko vya vile. Oh, eske mwenye angali mwa hii dunia anaweza kuwa mwenye haki, anaweza kuwa mtakatifu, anaweza. Abiko vya vile. Inafaa ujievaluate, kisha jievaluate wewe peke, utahakikisha nimeokoka na mbingu ni yangu.
Amen.
Hakuna mashaka. Hii somo inataka iwaondolee mashaka katika safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Bakiuliza ulizo tu wanasema nani anajua tenda mbinguni? Hautaangalia kama mlibatizwa na siku moja. Hautaangalia kwa pastor. Utafunga macho na unanyanyua kidole unasema mimi. Hautajua wengine juu una uhakika. Na ule uhakika hauji isipokuwa baada ya kupekua maisha yako yote. Unachunguza ile tulisema mkiswahili ya kule ngambo, pembe na pembezoni. Kifaransa nyinyi mnasema makwe na marekwe ya nini ya maisha yako. Kunakuwa kama nafasi fulani zinafichama zenye kama mtu hafiki hawezi elewa wazi yenye iko mle ndani. Inaomba hata tuache Roho Mtakatifu aangazie mpaka na mumarekwe za maisha yetu, aingie mumachumba za ndani mpaka tueleweshe yenye haliyakamilika tupate kuvirekebisha. Vikisharekebika dhamiri zetu inatuambia okay.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Tulisema thermometre ya kwanza ya kutusaidia kufanya evaluation au quotidien. Sababu tunatakiwa Mkristu afanye evaluation au quotidien. Niseme Kiswahili, Mkristo anatakiwa kufanya uchambuzi kila leo, kila siku ya maisha yake. Msikuwe munakucha na munaingia na ukuchambua maisha yako au kupekua maisha yako. Nilishinda ae leo, nilishinda na nani, nilisema nini, nini nzuri nilifanya, ya mubaya na ya mzuri. Tulisema thermometre yenye Mungu ametupa muijibie ni zamiri.
Zamiri.
Mungu awabariki.
Amen.
Thermometre ya kutusaidia kutupa uhakika, kutuhakikishia hii shabaha ya tano, anaitwa zamiri.
Zamiri.
Zamiri tulisema Mungu ameileta ndani yetu juu ya kazi mbili. Ya kwanza, itushuhudie wakati tumetenda mema. Kazi ya pili, ituhukumu wakati tumefanya mabaya. Si ni revision tu, siwezi kawia. Kusudi ifanye hizi kazi mbili, Mungu ameipatia msaada. Msaada ya kwanza ya zamiri ni damu ya Yesu. Msaada ya pili ni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Kazi ya damu ya Yesu kwa zamiri yetu ni kuiosha, ni kuitakasa. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwa juu, ni kuiangazia. Kama ilifanya mema, Roho Mtakatifu yeye pekee anaipatia precision ke usijihukumu, usijipige vita, ulitenda mema.
Mema.
Mpaka wewe pekee unarudia na unasikia una amani ya rohoni.
Amen.
Hakuna wakati unafanyia vitu ya Mungu unarudia uko unacheka wewe pekee. Na Paulo anafika fasi nyingine, anaenda mbali, anasema mimi naweza kujisifu ndani ya Yesu.
Amen.
Anasema nikitumia vipawa yangu na karama na huduma niko na la kujisifia. Hawezi jisifia isipokuwa kwa msaada ya dhamiri ikiangaziwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Lakini pia anaziangazia wakati zilifanya dhambi ili azume, anenepeshe erere fulani yetu tulifanya mu maisha yetu.
Amen.
Haleluya. Mfano tena inakuja ile niliwaambia. Sisi Bakristo kuna mambo yenye wapagani wavuguvugu hawajakamilika wanaiona ni normal, wanaizarau, wanaiona ni ya ovyo. Me wale wenye damu ya Yesu inasafisha dhamiri yao kila leo na Roho Mtakatifu anaiangazia kwao kale kaerere, Roho anakanenepesha. Atepweke kwa mwenzako ni kawaida ya maisha. Mewe mwenye dhamiri zingali nasafishwa na damu ya Yesu na zinaangaziwa na Roho. Wewe unaona ni dhambi ama je suis bien encadré, bien souligné. Na tangu mtu akufariji akwambie ile haiko dhambi, Roho wa Mungu alishakuhakikishia hii ni nini? Ni dhambi. Kwa njia ya nini? Ya dhambi. Niliwaonya Wakristo wanayoti, nikawaambia tufanane woga ya mtoto. Sisi mwa hii dunia tutembea amo sawa woga ya mtoto. Akipita usiku kwa masanga njia anaona mti. Me ile mti anaona inakuwa na mapembe, anaona inakuwa na macho, anaona inakuwa na miguu hii. Kwake ni mti, we ni mti, me yeye anaona ni nini mara moja?
Ni mutu.
Simjibie, anaona ni mtu au simba. Akishutama anaona inafanya nini? Inashutama. Akisimama anaona sana inasimama. Akifanya hivi anaona sana ina mkuu hapo. Na kwa mwisho analalamika, anasema simba iko hapa inatani kula. Sasa mnakuja mnasema hapana, hii ni nini? Hii ni mti. Memu roho yake hata ukiaga tena usiku. Jua atakuwa anajua hapa kuna kwa nini pastor Mwira. Simba anakuwa hapa na atafanya nini? Na hata umwambie simba akuwe pale hawezi. Wapendwa katika Bwana, hivi ndivyo muishi mwa hii dunia.
Amen.
Yenye wengine bana normalize, shi tubiogope kwa shabaha ya kutaka tumpendeze yeye aliyetuita.
Amen.
Hata wengine walinormalize baione ni kweli. Kwa leo wachungaji wengi, mimi naisema tu ho, sababu kuna vingine ayombe tufichike. Wachungaji wengi leo wanakunywa pombe. Hata mshirika zenu ze mnawaza kubwa kubwa. Kwao leo kunywa pombe haiko kitu. Banasema kama ile njo kuwa modernize. Ile njo modernism. Banasema ile njo kuwa modere. Lakini hata wengine wabinormalize wenye wangali na dhamiri za kusafishwa na damu ya Yesu na Roho anaangazia, hawezi kubafotesha vitu vile ovyo ovyo.
Amen.
Hawezi waitikisha, dhamiri zitamkosesha amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi moya, mwache niviseme tu hata ni vya mbali. Mtumishi moya anafuata mama moya, anafuata mama moya. Na sana mfuata, anamwambia we haujui kama mimi nakuwaka Mkristo wa Pastor Mwira, na anakujua na anahubiriaka kweli. Akamwambia kama ni kusema Pastor yenu ni hayakuwaga modere, basi ile ni problem. Donc Pastor yenu ni hayakuwaga haiko civilisé comme modere. Est-ce que ile ni question ya kuambia tena ba pasteur ya kuambia banani? Donc hauyakomala na hauna akili. Damu ya Yesu iwe en permanence muzamiri yenu, ikusafisha du jour au jour, na Roho abakie yulu iko anatupa mwangaza.
Amen. Sure. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mpaka hata kama muliingia hitashe kidogo hivi, Roho yeye atahidétecter na Ni sawasawa na vile tunabebaga lazima ndogo, lazima kubwa, tunabeba mate, tunaibebea nani? Munganga. Si benye tuliitema hivi, tukiangalia hakuna vile tunaweza ona hapo. Me munganga yeye sana iweka ku microscope mulabo yake chini ya loupe, loupe hayo inaanza onyesha mwaima mko uchafu fulani, na hii uchafu inamaanisha ugonjwa fulani na ugonjwa fulani. Me kwa macho ya nyama hatukuifanya nini? Hatukuiona. Zipo zambi, ipo mabaya, ipo makosa, hatuwezi igundua kwa kuangalia na macho yetu. Me chini ya mwanga wa Roho Mtakatifu, sous l'illumination du Saint-Esprit, inakuwa détectée, inajulikana hapa kuna virusi, hapa kuna ugonjwa. Mungu awawezeshe.
Amen.
Ninakawia vile pour que turécupérer wenye hawakusikia somo jana. Nini nyingine nilifundisha jana? Ah, ulisha tirishe, ulipiga licho. Tukasema hapa sasa kama inaweza kuwa na maelezo mengi, tukasema tuone aina ile ya dhambi. Vile vyote mimi nasema na viko na maverse biblique. Benye banazitamani wanaweza uliza wewe walikuwa jana, watapata ma référence. Kile mimi nasema pale iko na référence biblique. Aina ya kwanza tunaita zamiri njema. Ni zamiri ambayo ingali na uwezo juu yako. Zamiri njema ina uwezo juu yako, ina mamlaka juu yako, inakushitaki mama furaha na deromashi. Ezo zamiri zana kuyaza zinakuyagiriza, inakushitaki na inakuweza, inakuconvaincre. Sa inakushitaki na yo peke inakupeleka tout droit vers la croix. Haleluya.
Amen.
Inakupeleka mpaka karibu na nini? Na msalaba. Ndio kusema kwenye maungamo mara moja. Aiwe ile zamiri haiwezi itikia mtu afanye erreur na alale naye. Niliwaonya jana, niliwaambia ninyi wenye mngali mnaweka benki ya zambi, ndawaonyesha zamiri yenu pale chini. Mebenye zamiri njema bakifanya tu kaerere kadogo, Mungu moya, batasikia sasa vile balileta isteme. Isteme inakuwaka na étage ngapi? 7, na bulungu iko na ngapi? 6. Njo ngapi zile tukizitia pamoja? Unasikia sasa walileta nyumba ya étage 13 bakaitia wapi? Kichwa ya muziko muroho. Unasikia hata kupumua unaanza pumone. Unasikia hata wakikuuliza, hata uko mkutano uko distrait ou distrait. Pengine wako wanakuuliza biko Yesu ulifanya dhambi. Dhambi iko inafanya nini? Iko inakwambia ungama. Ukitaka kuomba unaona ile kitu inapita mbele yako. Ukitaka kula dhamiri njema inaileta. Ukitaka kujifanyisha inakwambia hapana. Mpaka ukipima kukawia inageuka moto. Uliza aliye pembeni, ungali nasikia vile? Kama usikiage tena vile, hauna dhamiri njema. Wale wangali na dhamiri njema ndio wanashindaka évaluation quotidienne, uchambuzi wa kila leo. Mungu awabariki.
Amen.
Na maandiko iko. Aina ya pili ni dhamiri dhaifu. Ni dhamiri ambayo inaweza kukushitaki lakini haina pression ya kukupeleka kwenye toba, lakini ilikushitaki me inaomba apa pesa apa de tortijo uende kufanya nini? Utubu. Leo una mipaka sasa, unaingia mkanisa unaniangalia kwa wanakuwa unasema bali pastor anakuwa rafiki yangu, atasikia hii sana, namwambia kama nilishaua basi Mungu nisamehe. Anafanya tena nini? Anarudilia iboro yake na analala nayo. Sasa ingia mkanisa, injili tena inafanya nini? Inatwanga dhamiri tena inamfanya nini? Inakorogosa mimi iko dhaifu. Inakorogosa inamwambia lakini wewe ule. Sasa anasema njoo kwa Yesu. Anachunga naangalia. Kali fiancé yangu iko humu. Sasa taona mimi nasimama mimi naenda tubu. Eske hii fiancé moja haitafanya nini? Haitaisha hii kweli. Basi Anainama yeye peke pale kwenye huko. Basi wewe ndio Mungu unashuaka mioyo, unisamehe Baba, unihurumie, unioshe. Anachibunda koyene, anachibunda gereza koyene. Zamiri za Volet ya pili ya ile zamiri tulisema ni zamiri yenye inavunjika haraka haraka. Ikiona tu kitu kidogo tu mkanisa nilishafanya nini? Nilishaacha. Nilishachafuka moyo. Tangazo tu ya mkanisa nilishachafula moyo yake. Na narudia yote zamiri zake ishakuwa vita, ishakuwa mashaka, ishakuwa wasiwasi. Baimbaji tu kupima kuhopa kidogo na anasikia zamiri iko rale inayo bwana. Zamiri tuache pale. Ya kufuata mseme na sauti, ni zamiri ya kupotea.
Zamiri mbaya.
Na ile zamiri mbaya, zamiri ya kupotea ni zamiri gani? Msisome. Ni zamiri ambayo inahesabia mema kuwa mabaya na mabaya kuwa mema. Hata nyi wote mwaikorai, mwaikanisa, mukikundi, munyumba, mujamaa, nyi wote mnaweza kondane. Naye anawaambia zamiri yangu alishtaki. Amesikia mtu anawaambia vile, mko watu 10, nyi wote mna kondane ile haki. Meye anawaambia hivi, bien vile. Dire vrai haiko ya kumvalisha. Nadhani nasema Kiswahili ya mkavu. Haiko ya kumvalisha kusema mlimparamia. Me kwa kweli na Biblia inaona ile alifanya ni dhambi, ile alifanya ni makosa. Me atakwambia msinilete hapo kusutwa. Ile ni vie privée yangu. Na napiga kifua hapa, ni vie privée. Kama mtaniungamia, mniungamie, mie zamiri yangu hainireproche. Mashi yako. Kuri wewe abantu bose bamanga wewe zamiri yawe kureproche. Mama Jane, kweli watu 10 wachukie kitu, mewe zamiri yako ifanye nini? Oro Paulo anasema kile yenye watu watachukiaka hata ni nzuri. Mara moja Paulo anasema njoo nirekipere zamiri ya wale wenye wangali wachanga, ndaiacha. Dawa moja ni bariki.
Amen.
Mungu awe pamoja nanyi.
Amen.
Ya mwisho ni zamiri ambayo imekufa, nayo ni zamiri ambayo imeharibika. Na ni zamiri gani? Nayo inasema Mungu wako wapi? Dieu n'existe pas. Ah, mwache fujo. Ibada imoja ikasema eti Dieu n'existe pas. Sasa mauti ilikamata hivi, ikasema ah ya ya ya, no il existe. Inawezekana huyu bwana mnaiona? Ndio nani? Mwana safu philosophe gani yule? Akasema si Dieu existe, c'est-à-dire moi je n'existe pas. Et si moi j'existe, c'est-à-dire Dieu n'existe pas. Sasa ule papa alisema kila pumzi yangu hapo. Akasema wewe ndio nani kwa niomba pumzi? Kumbe unakoaka. Mimi naitika que tu existe. Msika mnachunga kama siku ya mwisho ndio mtaitika kutubu na kuungama. Niliwaambia kama mie ça m'engage, ça ne vous engage pas. Mais mie siku moja nilikuwa mu maombi yangu mimi na Mungu. Sikwenda ombea chochote, kutafuta uso wake. Akanifunulia mambo mengi, moja wapo akaniambia maungamo ya dakika ya mwisho kwa Mkristo. Sikubali. Siitike yake. Ça m'engage, haiko wewe, ni ufunuo yangu sana niliomba Mungu. Sikwenda ombea wafu. Ndio niambie za waliokufa. Me akaniambia Mungu wa mbinguni kule mwaliwaleta, akaniambia Mkristo anazini, anaiba, analoga, anasengenya, anakunywa pombe, anaendea mafumu. Saa mbingu zinamubana hivi, anasikia anaanza piga miguu hivi, anasema amwangalie chini ya kitanda, mimi nakuwa na ilizi. Munitie pastor ni najua miguu anaanza kufanya nini? Nyehe Mungu amwizile kwako Mungu amazanga chile kuri. Aranga kanisa katika kuhema ba pastor hapo. Juu Mungu akaniambia anisubiri mpaka sasa muomba pumzi. Njoo anze ungama, njoo naona kesho. Afya ujue watu walishakuwa sasa skeleti kujitanga, Ataanza sema nilikuwa mzinifu, juu hana nguvu tena za kuzini. Sisi ambao tungali na nguvu na uzima na uhai wetu, fie wangu, tuviache mbele ya wakati. Hivi tungali na nguvu. Na ile tu itapendeza Mungu tu ataona tulikuwa na uwezo ya kuvifanya. Na kwa uzuri usiopimika tuliona ndani mwake tukaviacha.
Amen. Amen.
Ile ndio kuepate moyo wa Mungu. Hatutachunga sana nguvu zinashindwa, ndio tunaanza sema oh, sitalewa tena juu ya estoma. Hii estoma inaanza niluma na sitaikunywa tena. Hauikunywi tena juu estoma inafanya nini? Inaanza ikataa. Ah, Bwana Yesu abariki mtu mmoja.
Amen.
Mbona mimi nakawia? Lakini nadhani sifanye vibaya. Sababu inakuwa recuperation ya ndugu zetu ambao hatukuwa nao jana. Ubarikiwe na Bwana. Eske mimi namaliza revision? Kama mtu hana tena zamiri, atafanya nini purke tena imurudilie? Ataenda karibu na msalaba. Hii mafundisho vitu vyenye vinafufuaga zamiri. Si niliwaambia hili somo haiko juu ya zamiri. Mimi nilichukua ile kwa kuwaonyesha thermomètre yetu ya evaluation au quotidien ndio tutufikisha kuzamiri. Uchambuzi wa maisha yetu ya kila siku ni zamiri. Hiyo inatusaidia kujichambua. Na vyenye vinavuviaga zamiri yetu c'est la parole de Dieu.
Amen.
Zamiri ya mtu inatumikaka kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Na kama unataka zamiri yako izaifuke, mama yangu onekana hapo, uzaifuke neno la Mungu. Na zamiri nayo itafanya nini? Itazaifuka. Me kama uko na bagage ya parole, na zamiri yako inakuwa na pression. Sababu sasa unafanya dhambi inaleta mitume 20. Halo?
Halo.
Inaleta nini? Mitume mingi, maverse biblique za mingi, maseminaire inaanza kukwambia kumbuka, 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 imeandikwa. Siku moja ukasikia hivi, siku moja ukafundishwa hivi, na siku ingine, siku ingine, mpaka unasikia pression inafanya nini? Inakuwa mingi. Donc kama unataka zamiri zako tena zifufuke na zitumike zaidi, soma Biblia, sikiliza neno la Mungu, karibia Mwenyezi Mungu, damu ya Yesu itaisafisha tena na Roho ataiangazia na neno litaipatia nguvu.
Amen.
Ulizo ya pili, mtu akitenda zambi kisha zamiri inamhukumu kama ni zambi, akiomba msamaha yeye mwenyewe bila kwenda kwa nani, ataweza pokea msamaha? Na mimi nasema hapana. Hey, mimi nasema hapana. Kawana chitu na chirube. Unaweza kujikata na baadaye ujitunze. Kwanza wewe mwenyewe mwenye kuomba Mungu msamaha, wewe ni nani? Na mwenye dhambi. Na Biblia inasemaje? Maombi ya mwenye dhambi ni nini mbele ya Mungu?
Kelele mbele za Mungu.
Si jibu ya kwanza ile. Jibu ya pili, Mithali 28:13 mpaka 14. Nani anajua imeandikwa nini pale? Mithali 28:13. Bibi ya Oscar, usitriche, mimi sisemi mfungule. Mama Furaha, achana na ile fujo. Munia Angel, ile kidole ni ya kupekua, ni ya kukamata tu. Ah, ilikuwa ya kutaka kupekua. Mithali 28 wani. Mithali 28. Msiwaze senda pana manyimbo za wokovu za ovyo. Juu mnatatirisha kisha mtie vidole yulo. Mithali 28:13 mpaka 14. Afichaye dhambi zake hata ulichelewa ni au wapi? Oro ulipasha ipata ile kado. Afichaye dhambi zake, maliza Mwamwira, hata bali aziungamaye na kuziacha atasamehewa. Kuficha maana yake nini? Si ndio ile anaogopa kuya kusema na mchungaji, kusema na kuhani, si ndio? Kuikiri, si ndio kuficha? Kuungama maana yake nini? Si ni kusema.
Si kukiri nimeiba, nimeloga, nimegombana, nimekwaza, nimekwazika. Hata psychologie kama hapa kwa psychologue, effet ya kusema neno lilivunja moyo, lilichafua moyo, lilivimbisha moyo, lililikosesha raha na amani, ile kulitamuka ni kujifungua na kuliacha ni kujitraumatiser davantage. Hausikiege kama hata pastere hayakuombea mesawe peke uko unasema Mungu anisamee kwa sababu nilifanya hii na hii. Unasikia sasa kuko mzigo yenye iko inafanya nini? Iko inashushwa juu ya kichwa chako. Mimi napana jibu pale, nadhani iko jibu wazi. Ulizo ya kufuata ilikuwa juu ya masekter problematique mu maisha yetu. Kulingana na fundisho letu kwa kipengele cha 4 katika shabaha ya somo, tumesikia kwamba ni lazima Mkristo kuelewa secteur problematique katika maisha yake. Sasa ikiwa hizo probleme mtu anazo ila yeye binafsi hazione, lakini unapochunguza kulingana na neno la Mungu unagundua wazi kwamba hizo secteur problematique mtu huyo anazo. Unapojitahidi kumshauria na kumuonya hataki kukubali, bali anakuwa na maneno mengi. Aliandika meno hapo, ne maneno hili arakabana mino manje itakuwa maneno mengi. Anakuwa na maneno mengi ya kutaka kujijustifie. Sasa mtu huyo afanyiwe namna gani katika maisha ya Ukristo? Na pengine anaweza hata kuwa ndani ya huduma. Biblia inasema Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake, muache hii mti tuitie tena mbolea, tuchunge tena mwaka kesho, kama haitoi matunda basi tuikate. En d'autres termes, Mungu analetaka bachivuruga chini ya uongozi wa mchungaji mukwaya mu wapi niweza kusema bashemasi mubaombaji. Haikuwaje pastor kasai ndio Mungu avuruge ile kanisa, ni awatengeneze. Hii kanisa haikujengwa. Mimi nasema sawa, mwaliuliza aliuliza sawa mwinjilisti. Mimi sijui na mimi sawa mwalimu, najibia sawa mchungaji. Kanisa ililetwa ili tutengeneze. Haleluya.
Amen.
Hii kanisa iko hapa ni juu ya wachawi. Hamjui vile? Ni juu ya wachawi, juu ya wazinifu, juu ya mauongo. Niliwaambia mu matière spirituelle, hatua ya yulu sana ya kiroho. Niliwaambia ukiona Mungu anakuhamisha, mimi nasema Mungu haiko wewe peke. Mungu anakuhamisha kutoka madhabahu fulani kwenda madhabahu nyingine. Ina maana mu maisha yako ya kiroho muko vitu hivi vingapi? Viwili. Cha kwanza, mu maisha yako muko kitu cha ajabu chenye ile madhabahu haiwezi tena kufanya nini? Kuchukulia na kulea. Ni pale Mungu anapana maagano kila madhabahu. Nyinyi mnawaza kila kwenye Abraham alijenga madhabahu na ile madhabahu ilikuwa na agano moja? Hapana. Kila madhabahu ina agano yake.
Amen.
Mungu hivi aliwaleta hapa, hii madhabahu iko na agano ya kitu Mungu alikuwa anataka repare mu maisha yako ya nini? Ya kiroho. Jua nakupenda zaidi. Na ameona kule kuko carence, mais kuko vingine vizuri.
Amen.
Mnaelewa nini nasema? Kule hawaabudu shetani. Mais Mungu yuko anasoma destin ya maisha yako. Anaona njoo nimfikishe kwenye mimi nataka, ndamubeba hapa kwenye niliagana hivi. Ninyi viongozi mlio hapa, mkigundua mna watu machivuruga mkorani, mumaombi, msibatupe mbio haraka chini. Muwaikalie, muwatengeneze. Haleluya.
Amen.
Bikikatala ndio mtajua huyu ni mwana wa nani? Wa Ibilisi, hana neema. Me kuna bachivuruga Mungu analetaka, mnawaza na baleta kwa kuvuruga na baleta ndio banyoroke. Mebakibakia chini ya miguu yako.
Mwaka na hawageuki, utaelewa ni mwana wa shetani. Mtu mwenye alikuya kusudi atengenezwe. Kuna maderesa mimi nataiwa kuwatoa tunataa ende. Maisha yake mnaingiaka mabadiliko siku kwa
Siku.
mpaka wewe utakuwa mwikalano unasema ah, huyu bwana mimi naona alishabadilika. Banani ndio waligunduaga kama roho ya Elia ilishakuwa ndani ya Elisha? Nani aligundua wa kwanza? Haya, kuna mambo mengine inakuwa vigumu sisi wenyewe kugundua kama tuko hivi. Kuna mengine wenye walitujua juzi na jana, sasa tuna reagir, sisi tunawaza tungali wale wale, kumbe wenye wanakuwa na thermometer ya pekee ya kutuchekea kila siku ni wenye wako nje, na njoo wanagundua mara wanasema hakuwe tena hai. Na saba lilalamikaga, njoo Elisha aligunduaga kama kumbe ikoti wana aliniachia, njoo mwe vitu vinafichana. Juu saba aliachana na Elia hakuivalaka.
Amen.
Amjua ile secret. Alibeba tu mkono. Mesa iligawanya bahari na watu wanalalamika, ndio aligundua ni roho haiko koti. Aliye nasikia asikie.
Amen.
Waibrania 10:25, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi na kawaida ya wengine. Nukta na mkato. Anaonyesha shabaha ya kukusanyika pamoja. Mkizidi kuonyana, wadada mlio hapo, wamama mlio hapo, watazamaji wenye mnanitazama, hakuna bahati nyingine ya pekee mu maisha kama uwe na neema uone mtu akuita kuambie ulivala mbaya, ulisema mbaya, ulitenda mbaya. Ile ni neema ya pekee.
Amen.
Kuna pengine wakimwangalia tu kusura hivi wanaogopa, wanasema mbona mnanyamaza? Eske mimi nasema ni kweli au ni bongo? Si waka. Aye, hii lugha iko inakwea. Ni ya mbinguni ile polo, usiogope. Jikaze ufike tu mbinguni utaiona kule. Ukweli kata muongo sasa tutafika. Hata muone kwa nagusa mavi hivi. Mesabu mwangalia kusura unasema ya huyu ni mwache na unamwambia unamwona sasa vile haumuoni. Me kama una neema ya pekee, uko unaona watu kila mara wanakuwa wanakuambia tafadhali mama, tafadhali baba, hii ni elewa, una neema ya pekee.
Amen.
Hapa mimi naikala hapa kuko mtu mwenye mwa miaka yake hayapata mtu wa kumwambia ulifanya kosa. Hapa mimi naikala hapa. Hata bwana yake anamuogopa anasema ukahanga nimwambie tena kama hii ni makosa. Andu mengo. Ataniluma mtakuluma kofi atakuachia pua. Mungu awabariki.
Amen.
Nifundishe question moja tu ya auto evaluation ku 15 minutes. Que Dieu vous bénisse à jamais.
Amen.
Question d'auto evaluation au maulizo ya kujiuliza katika uchambuzi wa maisha ya kiroho. Ulizo ya kwanza unapaswa jiuliza mu evaluation ya maisha ya kiroho. Unajiuliza hivi, je, nimezaliwa mara ya pili? Mnaweza sema vile ninyi wote, moja, mbili, tatu.
Je, nimezaliwa mara ya pili?
Amen.
Amen.
Mseme tena moja, mbili, tatu.
Je, nimezaliwa mara ya pili?
Voilà la première question d'auto-évaluation. Suis-je né de nouveau? Tangu nimeokoka, nimebadilika. Si ndio Kiswahili ingine ile? Nilishageuka. Nilishazaliwa mara ya pili. Par rapport na texte yetu ya Wakorintho, mtu wa kale amekandamizwa ndani mwangu. Sababu niliwaambia mtu wa kale afanye nini?
Hakufi.
Mniangalia kwenye wote mnaandika. Hii ni chombo cha Bwana na mimi ni chombo cha nani? Juu nikikala hapo usianze leta commentaire, utoke pale.
Hii ni chombo ya nani? Na mimi pekee ni chombo cha nani? Ndio ni vyombo vinafanya nini? Vinakutanana. Mkwe mnaacha fujo. Huyu ni zamiri zaidi. Huyu ni mtu wa na mimi ndio nani huyu?
Wakale.
Mimi ndio Mwira, mimi ndio mtu. Mnaona hivi mimi naikala, hivi ndio mtu wa kale anakuwa. Mwenye ana zamiri safi njema zimesafishwa na damu ya nani? Na Roho anazifanya nini? Anaikalaka kwa mtu wa me hakufaki wasibadanganya. Bana mgandamizaka. Huyu ana existe au existe? Il existe.
Anexiste.
Mais est-ce qu'il a la force? Kagwere misi. Kagwere huyu. Bana mwikala. Akitaka kusema atajitingiza, atajitingizia wapi? Me anaweza jitingiza na utasikia kama hakuna litafanya. Me force yenye ya zamiri na ya roho inamfanya nini?
Jamia.
Niko question d'auto-évaluation. Suis-je né de nouveau? Je, nimezaliwa mara ya? Jibu ni huyu. Nani huyu?
Mtu wa kale.
Huyu atakujibia. Ambia aliye pembeni, ule atakujibia kama umezaliwa mara ya. Eske mtu kuacha uzinifu, ndafundisha kwa pédagogue pas comme pasteur. Mtu kuacha uzinifu ni kuwa makahaba, ni kuua mwili yake, ni kuua macho, haionake tena. Mesa inaona zamiri na Roho Mtakatifu anasema funga kinywa. Anapiga hivi flash pa, na wewe Roho anamfanya nini? Anamuua. Na safari ya mbinguni inafanya nini?
Endelea.
Na Mungu anasema haleluya, ulitashindwa leo, umefanya nini?
Amen.
Mepita ilikuwa ni alikuwa kapenge kuku ya mweupe. Wewe unawaza kugundua secteur problématique dans la vie, ile tulisema ulimi ndio secteur problématique ya nani? Msio mnasahau ilikuwa ya nani?
Ya Isai.
Ya Isaya. Eske Isaya sasa alimpitisha kaa la moto kukinywa chake na balibebea wale wanaishi nabo. Juu yeye alisema kuko beba nilangulishiaka izambi me unihurumie kwayo. Sasa Isaya wanamhurumia. Mbona Isaya wanamuosha ulimi me hawamuondolee vikwazo? Pale pale donc je vais vous dire, la vie chrétienne c'est une guerre du jour au jour. Ni vita ya kila siku. Na tunatakiwa tujievaluate, nimeokoka. Wewe pekee utasema ndio nimeokoka juu jana bali nishota kidole, mimi mkono yangu haikutingizika. Kwa sababu gani? Mumalize, ilishaga sulubiwa kwa msalaba.
Biwa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia bakichokoza mtu walikuwa anagombana, anasikia kama bateri. Hapana, anasikia mabateri zinajisharge. Niliwaambia siku ile kupale tulikuwa tunaita maboliti. Unajua bolite ndio nini? Ndio ngumi ya nguvu. Unasikia sawa? Unasikia bolite inafanya nini mara moja? Inajisharge, unasema hacha nikusukumie wewe. Juu huyu baba yuko anakuambia sukuma. Juu hakufaki. Yuko anakuambia ema usikubali. Juu ya Ukristo bakuonee. Juu ni mhubiri wa ajabu huyu papa. Huyu ndio nani?
Mtu wa kale.
Haya, anakuambia bakuonee tu vile juu ya Ukristo. Bana wazo wewe haujue sema. Bana wazo hauna nguvu. Nani huko anakuhubiri vile?
Mtu wa kale.
Mekuko kitu kingine niko yulu. Anaitwa
Roho Mtakatifu. Zamiri.
mwenyiko anaongozwa na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Na unasikia anakushota kidole na kuambia pima. Hata ulisikia masharge me kunyangula, haunyangule. Juu Paulo alisema sie mimi tena ninaishi.
Amen.
Kwa sababu viungo vyangu vilishakasulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Unakadi soma Biblia mna siri. Kusulubiwa maana yake ni kupiga misumari. Kusulubiwa maana yake kuwa condamné.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwitike mfike niveau yenye mikono yetu itakuwa condamnée kumsalaba. Migulu yetu, macho yetu, masikio yetu, viungo vyetu vyote vinakuwa condamné. Kuwa condamné c'est-à-dire haviwezi sema tena. Juu mufu hasemaki. Mufu vinakuwa inactif. Kukimbilia kutetana itakimbia na iko kumsalaba. Oh, haleluya!
Amen.
Niliandika mambo moya, mbili, tatu, ine. Nisome tu haraka na baadaye niwaombee Mungu, kisha kesho tunaendeleza. Mungu awabariki.
Amen.
Juu kuna bakia tu dakika 5 kulingana na saa zetu, si ndio? Na inafaa tuziheshimie juu leo tuko na kazi mingi. Hamtanisindikiza leo? Na nini? Mikono mitupu. Benye wanasindikiza pastora waende mikono mitupu. Hata mwanaenda kuwese naye haende mikono mitupu. Ni mshenzi mwanaenda hata kuwese mikono mitupu. Kefula wa kusindikiza mwanaume Sami. Bwana awabariki na kwe pamoja na nyie.
Amen. Amen.
Mlikuwa hamyacheka kidogo. Maulizo niliandika joy. Maneno joy. Katika maisha ya Ukristo tusitosheke na ushuhuda wa watu namna wanavyotushuhudia. Tujiulize sisi wenyewe, nimezaliwa mara ya pili. Vile wanavyonishuhudia na ndivyo nilivyo. Hamkumbuki ile idada ilisema sema nilishuhudia kwa hindani. Niliwaambia hiyo siku ya ngapi?
Yeah.
Mlishasahau. Badada yake bakaishuhudia, bakashuhudia, bakashuhudia bandugu yake hawaishi nyumba moja. Kio peke sasa inafika kwa nyumba inaambia baba yake sasa papa. Ase kule kwenye ilikuwa kitchen party ya dada. Ba grand sœur walifanya nini? Ase walinitapa, ase ulizalamu nzuri, ase dada mpole, ase dada wa kunyoroka, ase zamiri yangu ilienda inaniambia ase jua hapa nijui. Ase hawanijui mzuri gisi mimi nagombana na wakaka, gisi mimi napiganaka. Jinsi wanavyotushuhudia isituletee kutosheka na kutokuevaluate maisha yetu. Tuambiane ukweli. Kibayo papa iko ananifilime. Tuambiane ukweli. Bana nisema mubaya mwa hivi ile. Ile haiko kesho ya kujipiga kifua kusema Mwira nimefika. Inaomba nijiulize vile wanavyonishuhudia na ndivyo nilivyo.
Amen.
Question d'auto
Evaluation.
Tire yangu ya pili. Tusitoshike na jinsi tunavyoonekana kwa macho ya watu. Pastor Kasalu, nihurumie nikuulize. Ukiangalia ngambo ya hawa mama kuanzia hapa mpaka kule, nani mwenye unaona sura yake inafanana bukali? Kali winye ukali, kwa unaona ukali wanaichapa hapa? Hakuna. Eske kweli ukiangalia hawa mama, kuko mko naona tu kuna mwingine unaona hata kiburi hivi inamunuka hapo hapo. Mais sio kwa naangalia hawa mama, uko naona wanafanana kiburi. Mais je vous assure mwao mko bakali. Na mwao mko bakiburi. Mais amone kama muonekano, mnaelewa ile Kiswahili muonekano. Mnirumie kwa kamatia kwa mfano na nyinyi muangalie ba papa. Vile vile niliwauliza na ndio mimi nawauliza. Msikwazikie bure. Bwana wabariki.
Amen.
Muonekano yetu ya nchi isitudistraire. Jinsi wengine wanatuapreciate. Sasa wanatuangaliaga hata hawaniambii, nenda kwa sikilia ile walisema ule mama anakuwa mpole, ule mama mtaratibu, ule mama, ule mama, ule mama. Kumbe anakuwa anga wa ajabu mwenye nyie hamfanyeni.
Amjui, amoni.
Jijue wewe mwenyewe.
Amen.
Mwa hii ulizo ya auto evaluation ya kujiuliza nimezaliwa mara ya pili. Ile yangu ya tatu inasema nini? Tusitosheke na namna huduma yetu inavyoendelea mbele na kusifiwa na wengine. Kuko zenye zinasifiwa kumbe ni za marabu. Kuko zenye zinasifiwa leo ni za washirikina. Kuko zenye zinasifiwa leo me Mungu alikuitaka Oscar, Mungu aliitwa Mwira, anaelewa bana kusifu. Mimi nilikuitaka, ulishadevie mission yako. Acha nibambie.
Bwana wabariki.
Amen.
Si mnasoma Biblia? Biblia inasema comparaison ya watu wa Samsoni aliua siku ya mwisho na benye aliua mbele, ba watu walikuwa wa mingi. Ne hana tena nini? Alikuwa hana macho. Ne ile siku hana macho alifanya nini? Sio mnasoma Biblia na mnakimbia. Zipo huduma zinaipate zinashangaa. Me Mungu anajua hii ni kengele kwenye umma hakwake tena. Hii ni kengele ya kuogopesha. Me umma hayo mpekete chakawanga chiba. Kusifiwa ya huduma yetu, kusifiwa ya ministere yetu, désolé, isitufariji kutokujiévaluer.
Amen.
Mungu anisaidie mtu mmoja anielewe.
Amen.
Jiulize tu, nilihubiri watu na wakafurahi. Na hii mahubiri nilihubiri na mimi naweza kuiishi. Hamjawahi kuimba, mnasikia tunataka murudilie ile wimbo mara mbili. Na wimbo inatubariki sisi kuliko wenyewe.
Benye waliimba.
Na inatuma wewe Oscar unatoka mkanisa leo na decision ya kwenda unasema hii wimbo imenihukumu, hii wimbo imenizalia nguvu mpya, hii wimbo imenipatia mipango mipya. Mimi waliimba. Sasa alimaliza imba na historia ikafanya nini? Na wewe inaenda inaimba mnini? Masikio yako iko inajirépéter. Ukitaka kufanya nini? Ukitaka kufunga macho, hii subconscious inaleta maimage, unaanza ona tena chorale makerubi kama ni wao, kama ni wa baba, kama ni neema, kama ni amani. Unaanza ona tena sasa wanasimama tena wapi? Mbele yako bako wanaimba. Mimi yenye nayo baliimba vile na vile. Tulibasifia. Auto evaluation ya mzuri mu maisha.
Ndio.
Question d'auto evaluation. Maulizo ya kujinani we mwenyewe, ya kujirudishia we mwenyewe, ujiulize na unajijibu. Haleluya.
Amen.
Tire yangu ya mwisho, tusitosheke kwa jinsi tunaweza kukubaliwa mbele za watu na kupewa cheo fulani kanisani au kuchaguliwa kama mmoja wa watumishi kwa ngazi fulani ya huduma ya shirika ya kanisa na kuendelea. Banaweza kutubeba ku niveau ya yulu, mais ndani yetu ameingia kitu. Kila vyote vya vinatendeka nje yetu habitafsiri kwa kweli ndani yetu. Na inaomba ndani yetu njo itafsiri nje yetu.
Nje. Amen.
Mnaelewa mimi nasema pale? Inaomba vitangulie kwanza wapi?
Ndani ya roho.
Ndani. Vikishabadilisha ndani viende nje. Nilibambia mimi nakuaga na oga, sisemee microphone bebe yako nje basikie. Ni rare des fois unaweza kutana pasteur mwenye hakubatizwa Roho Mtakatifu kabla aombewe kama pasteur. Kusema tena kuwe batizwa Roho Mtakatifu iko vigumu. Mtu aletwe bamchagule, bamufanye mwinjilisti, bamfanye shemasi, bamfanye mzee wa kanisa, na ngali na zambi fulani, na ngali na mabaya fulani, na ngali na bulema fulani. Juu shi tulimkamata par rapport na apparence extérieure.
Exterieur.
Kumbe apparence extérieure haidéfinir, haitafsiri ndani yake. Kumbe ule mtu tunamfanya nini mara moya?
Poteza.
Tunamuua. Haikuwa hata kumharibu papa, tunamuua, tunamfanya mwana wa Jehenama mara mbili. Ni bachache benye wanaweza fika mwa hii niveau niko leo kama mchungaji, habayabatizwa mroho na kisha bapate ile neema bakwe batizwa mroho. Ni neema ya mimi naisema wazi, ni neema ya pekee.
Ya pekee.
T'imagines kwenye mwimbaji atasikia complexe, révérend pasteur itakuwa haya. Ndiyo maana question ya kwanza ya auto evaluation ni gani? Furaha ni kujiuliza, malgré bushemasi yangu na mie Mwira, malgré buchungaji yangu, je, nimezaliwa mara ya pili? Nimebadilika kweli? Metanoia ilishaka ingia maisha yangu? Je suis sauvé ou pas? Amen.
Amen.
Siwezi maliza hata mkwiki inafika pale kwetu tutamalizia Na sisomi maneno haya ambayo kesho inaweza kunisaidia. Wafilipi sura 3 aya ya 7 mpaka ya 8. Tunaruka 12 mpaka 16. Tusome bila commentaire. Kwa msa mwende na ile text na itabasaidia kwenda mnawaza na kutafakari kwa kesho tuendelee. Mungu awabariki.
Amen.
Soma papa mwenye amepata.
Wafilipi
Sura 3 aya ya 7 mpaka ya 8.
sura 3 aya 7 hadi ya 8.
Ndio, jivunie kwa hii.
Asante. Wafilipi sura 3
Aone anasoma na mafiere juu anasoma na ya mchungaji.
kabisa 7 hadi 8.
Ndio, kisha unaruka 12 mpaka 16.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, donge yalikuwa nalijua, nalielewa.
Ndiyo,
Hii juu ilikuwa faida kwangu. Metangu nilipomjua Kristo nimefanya nini? Sana jievaluer pale epe.
ndiyo,
A travers huyu baba, ndio nani huyu?
mtu wa kale.
Mtu wa kale
Anajua huyu hivi ndio alikuwa ananibeba hapo. Metangu leo tushaachana na yeye. Aha.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Na kabisa. Na hesabu kama nini?
kama mavi
Mavi
Donc nini ndio kitu ya mubaya mu vitu yote mwa hii dunia apare hivi? Mniambie nini ingine ya mubaya zaidi ya hivi? Mimi sitaisema mkinywa yako, nipe mara. Mniambie nini ingine ya mubaya kuliko hii?
hakuna,
Iko
hakuna.
kabisa. Eske mnakubali kama hii mkono ya Mwira hayasulubiwa kumsalaba ya Yesu, utaniambia wewe mavi nikose kupatia changizo kabisa? Neema ionekane tu hii bora ilishasulubiwa wapi?
Msalaba.
Me kama haiyasulubiwa juu naniambia kitusi ya wapi?
Ya mbaya.
Hakuna ingine. Donc Paulo kusema ile ni kutaka kubambia hakuna mwenye ananyambaka kisha angalia alinyamba nini. Paulo anaonyesha kama vyote vya kale kwangu ilishakuwa nini?
Mavi.
Vya vilikuwa vinanifurahisha sasa nilimjua Kristo. Antukadiri vrai nilishavifanya nini? Ili nimpate Kristo. Haleluya.
Amen.
Amina.
Nini ulikuwa unapenda maisha yako ilishakuwa ile kitu yesitasema. Yule anasikiaga nozeni simtapikishe huyu. Nini mu maisha yako weye baba muotoe evaluation. Angalia mu maisha yangu nini kama mtu hayafikaka kuacha mapenzi yake juu ya Kristo, kuacha ile alikuwa anapenda juu ya Kristo, hayaokoka. Inomo maisha yetu tuandike list. Haleluya.
Amen.
Tufanye list, tuseme nilikuwa napenda hiki, nilikuwa napenda hiki na hiki, ningekifanya ilikuwa raha, ningekikula ilikuwa raha, ningekifanya ilikuwa ajabu. Me leo juu ya uzuri usiopimika kwa Kristo imekuwa historia, imekuwa hadithi kwangu.
Amen.
Ile ndio auto evaluation.
Amen. 12. Si kwamba nimekwisha kufika.
Si ndio mabadiliko ile kuzaliwa mara ya pili.
Ndiyo.
Ukiangalia niveau ya Paulo Mea aseme Pastor Gasana, niveau ya ule baba, lakini mpaka na anasema siyafika. Haleluya.
Amen.
Amen.
Me amwangalie ni peke niveau spirituel ya Paulo. Mwira hayatende. Siyafika kwa 1% ya kazi ya Paulo alifanya. Me mpaka anasema si kwamba
Nimekwisha kufika
me sasa mimi naikalaga, mimi najievaluate, ninafanya nini? Soma mbio mbio.
au nimekwisha kamilika, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Kamilika. Lakini nakaza mwendo. Kristo alinishika. Haleluya.
Amen.
Ndugu, sijizani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu,
Ndugu. Natenda neno moja tu.
Nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele.
Yaliyo nyuma, nikichuchumia yaliyo ya mbele kabisa, nifikie
Na kaza mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
mede
Basi sisi tulio wakamilifu na tuweze hayo, tuwaze hayo.
tuwaze, ndio usiwaze sijue vile viko pale.
Ndio. Na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Mungu atafanya nini? Haleluya.
Lakini hapo tulipofika na tuenende katika hilo hilo.
Na tuenende yayo.
Amina.
Mungu awabariki. Kesho neno linaendelea.
Amen.
Tusimame tuombe Mungu wetu. Somo hili liko linataka libadilishe historia ya maisha yako ya Ukristo. Somo hili liko linataka usibakie vile ulivyo, maana miaka yako umeokoka ni mingi. Mais dimanche niliwaambia il y a des erreurs que vous payez des années et des années. Kuko makosa mwaka inaisha na unavuka naye, mwaka inaisha na unavuka naye. Mungu anataka le 31 Desembre tuhakikishe kuko mambo tumezika na ile mwaka, vile ile mwaka haitarudiana mkalenda, na vile tabia zetu fulani zisirudiane tena.
Amen. Amen.
Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninaombea taifa lako hili ambao walifika hapa asubuhi ya leo. Neno lako limeshuka kwao la maulizo ya uchambuzi wa maisha yao ya kiroho. Na ulizo ya kwanza ni je, amezaliwa mara ya pili? Najua dhamiri imemjibia, najua moyo imemjibia, hivi imemjibia. Mupe neema ya kufuata mwelekeo wa dhamiri. Kama dhamiri imemwonyesha bado, mjalie neema ya kutafuta hatua za mabadiliko. Kama ndiyo, agiza Roho wako Mtakatifu amwezeshe kuendelea, maana hajafika, ila endelee kukamilika. Ile neema ninaiomba kwa kanisa la Nayoti, kwa wateule wako walioingia, neema hii wafuate ya mabadiliko kila leo. Wape hii neema kila kwa bataikala, ajiulize maisha yangu ya kiroho ikoje? Nimeshinda nini? Nimeshindwa na ya wapi? Nifanye nini niendelee kushinda? Nifanye nini nisishindwe tena? Neema hii ninawaombea katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen.